Thank you very much. I think everybody watched the game.
Shin kidogo.
It was a game in only one sense. We have, I think, 78% of ball possession. We shooting 13 times. We created 16 chances clear the goal. We need to put the ball in the net in the first half. For that, the first half looking like was a little bit tough, but we created 11 chances in the first half. But in another way, I'm very happy with the performance of the team. We continue the work. We score 4 goals. It's not bad, but there should be more goals. But the most important is to get the 3 points, and now, yes, we can sink in the next game.
Coach, rotation give the good results. How do you say about
Which rotation?
You change some player and
Ah, change. No, no, not talking rotation. Change. I have 2 players suspended, 2 or 3 player injuries, and it's football. And now we play in 15 days, 5 games. Everybody need to play. We need to have fresh players.
You see, you use wingers today.
Do you see? Yeah, me too.
Yeah, was it effective as contrary to what you spoke
Coach, what did you notice in the
Every
last time?
effective what?
Was using wingers.
Me, I don't talking about, my friend, I don't talking about system. I say how we can occupy the space. No? Normally, yes, you say 4-2-3-1, 4-1, but this is how you can use this space and how you can use the player you have. Because everything is depend about the opponent as well. You know, you need to create your style, but you need to think in the opponent as well. Sometimes I prefer to play with wingers, sometimes no. It depends the situation, the game, the plan, the game. But we happy because sometimes we play 3 and back, sometimes we play 4 and back, and nobody say nothing. It's football, it's 11 players.
Coach? We are in the small window now. So we are in the small window now as
Sorry, I speak about this game.
this game on.
Is about this game, the question?
No, no, no. It's fine.
Ah, okay.
Thank you.
Okay.
Alafu na kuna huzuni kwa sababu ukiangalia usajili, kuna baadhi ya sisi wananchi tunasajili wachezaji, lakini kuna baadhi ya wengine wanasajili Misso Misondo. Kwa hiyo ukiangalia usajili wa kwanza waliofanya Simba ni Misso Misondo. Alafu usajili wa pili sasa, nataka nikuchekeshe, usajili wa pili nimeuona jana kwenye mechi yao. Anaitwa Shibobo.
Ndo nani huyo?
Si yule mchezaji wao wa zamani yule. Ujue wale wamekuwa na tabia moja kwamba mchezaji waliokuwa wamemsajili akifeli wanamrudisha. Ushaelewa? Yaani mchezaji aliyefeli yani wanamrudisha wao kwa sababu yani usajili wa kwanza wa Simba ni Misso Misondo, wa pili Shibobo. Shibobo jana kaeleza mwenyewe nikiwa namsikiliza kwa masikio yangu na macho yangu namuona. Akasema wameniletea dau hapa ndo nimekuja kusaini mkataba.
Shibobo huyo kiungo ambaye tunamjua?
Huyo huyo Shibobo kwa kweli akia mama nimemuona katika watu weusi ambao na wanaga hapa duniani. Shibobo ni mweusi, kamera nyeupe.
Bwana Mzee Mashuka, hebu tuzungumzie sasa usajili ambao Yanga ametupa nyavu. Ni mchezaji ambaye alikuwa akiwania na vilabu vyetu vya Tanzania viwili, Simba Sports pamoja na Yanga Sports. Ila mwisho wa siku inatukumbusha dau la Ngoma aliyoibiwa pale airport na wana Simba. Leo mchezaji yule ambaye ametambulishwa inatukumbusha pale na Yanga ndio amewania donge hilo.
Sasa kwamba mimi nataka nikwambie kitu kimoja, Simba na Yanga sisi yule Ngoma hatukumuhitaji yule pale, ndio maana bosi wao aliongea akasema kwamba huyu tulikuwa tushamalizane toka muda. Mtu anayesema kwamba kaibiwa airport huyu anatafuta trend tu, ila sisi ndo tumefanya umafia wa kibabe. Ushaelewa? Kwa sababu yule pale yule alikuwa kashamalizana. Ukimsikiza bosi wake anakuambia watu waliokuwa wamemalizana na mchezaji ni Simba, walikuwa washamalizana naye kila kitu, ilikuwa imebakia tu kwamba wapate nauli waje wamchukue, lakini Simba amekosa 300,000 kwa ajili ya kwenda kumchukua yule mchezaji.
Ina maana Simba ameshindwa pesa.
Yaani hawana hela, na ndio maana wanarudisha wachezaji waliopotea, kwa sababu Miquissone alipotea wakamrudisha, Chama alipotea wakamrudisha, kwa na hivi Shibobo naye amepotea wanamrudisha. Kwa sasa wangekuwa na hela, kwa sababu usikiza nikwambie, hela wewe unaiona 300,000 ndogo, lakini 300,000 nyingi. Kwa nini nakwambia 300,000 nyingi? Kuna mtu Trageni yule aliwasiliana na Mangungu, bwana, kuna mchezaji kule ndio tutoe 300,000 tumfate.
Akatumwa mtu ile akapewa ile 300,000 ili aende. Sasa yule mtu akaona kupanda ndege, anaona kama atapoteza hela nyingi sana, akapanda boti. Sasa kupanda boti kudaladeka, amefika katikati kwamba mtandao haushiki. Sasa kila kipiga simu mchezaji anaona mtandao, akasema mbona mtandao wenyewe haushiki? Mtu mwenyewe hapatikaniki. Bwana inakuwaje? Akapiga simu Jangwani, wana Yanga tukatimba pale na yani kama dege la jeshi. Kama dege la jeshi. Tumefika pale mchezaji tuka vipi na kwaje? Unataka kuteseka? Njoo Yanga ule burudani, njoo Yanga ule maisha, njoo Yanga upate raha ya mpira iko vipi. Njoo uongee na Wazanzibari wenzie, kwa sababu kuna Wazanzibari wako pale Simba hawajai kupata namba toka wamesajiliwa. Sijui unawajua. Kuna Mzanzibari yani mmoja tu ndo kidogo anapata namba naye siku moja moja, ambao ndo golikipa yule wanamuita Al-Salim. Lakini kuna mchezaji namba 9 yuko pale Simba toka amesajiliwa hajawahi kupata namba hata siku hii, hata siku moja. Sasa akasema sasa unaenda pale kufanya nini? Angalia Wazanzibari wenzio wakija Yanga wanavonemeka, wanavokula raha burudani, raha ya maisha. Yani ukiangalia kwamba njano kijani, kwanza hata ukifa unaenda peponi moja kwa moja. Akasema da, hizi raha nitaka kuzikosa. Yule mchezaji akasema kwamba basi haina shida. Yule anakuja kupatikanika kwenye simu, mchezaji kashatoka Zanzibar tayari katua Jangwani, na leo tunamuona hapa.
Maana leo atakuwepo.
Yani leo tunamuona hapa Chamazi anatambulishwa. Yani ukitaka kwa, yani mwananchi popote pale alipo, yani kwamba aje aone burudani bado hajachelewa, afike aje amwangalie mchezaji mahili, mchezaji mwenye burudani zote, mchezaji anayecheza nafasi 4 tofauti. Anacheza beki, anacheza namba 6, anacheza namba 10 hadi namba 9, alafu anacheza winga. Yani mchezaji huyu mmoja, na maana popote akapompanga na fiti.
Tuachane na usajili huo Yanga hivi sasa, dirisha la usajili. Wewe kama shabiki, kumekuwa na kelele nyingi ambao safu ya ushambuliaji ama eneo la mwisho la ufungaji la Yanga limekuwa likipigiwa kelele hivi sasa. Miongoni mwa safu ya ushambuliaji hivi sasa anaongoza ni Hafiz Konkoni ambaye tunaonekana ameshafeli, na majina ambayo anatajwa hivi sasa ni Soa Steka Medeama. Kiufupi anaweza kuvaa viatu vya Fiston Mayele.
Kumtaja mchezaji forward sio kusema kwamba Konkoni kafeli, hapana. Katika wachezaji ambao kwamba wamesajiliwa kwa pesa nyingi sana ni Hafiz Konkoni. Na yule pale, na ndio maana kwamba alivyoingia na Medeama kuna kitu alikionyesha, akasema kwamba mimi ni mchezaji nayejua, kwa hiyo natakiwa kwamba nipewe nafasi. Alivyoingia tu kashikashi zikaonekanika. Kwa hiyo na maana kwamba sio kusema kwamba akitajwa mchezaji kwamba anakuja unasema kwamba Hafiz Konkoni anaondoka, hapana. Hafiz Konkoni bado yupo sana na atafanya balaa kubwa sana, kwa sababu anasubiri tarehe 10 mwezi wa 4 afanye balaa kubwa. Ujue wana Yanga tuna tabia moja, tunafunga magoli kutokana na tarehe, kwamba yule tulimfunga tarehe 5 mwezi wa 11 tukamfunga magoli 5, alafu mechi ya pili ya marejeano nayo itakuwa tarehe 10. Sasa tarehe 10 namfunga goli 10.
Goli?
Goli 10 tarehe 10 mwezi wa 4 namfunga goli 10, kwa sababu Yanga tumekuwa na idadi ya kufunga magoli kutokana na tarehe jinsi ilivyo.
Bwana, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Medeama ambao ni mchezo wa marudiano sasa.
Huo mchezo mimi kwangu ushaisha. Mimi kwangu mimi kama mimi Yanga ni yani mimi kama mimi mzee wa shuka nishaumaliza tayari. Kama mechi ya kwanza nilimfunga nikatapeliwa, hapa anafanyeje? Mimi nishamaliza. Yani hapa tunasema kwamba mimi niulize swali kwamba yule nani yule nani yule pale aliyenipiga goli 3 yule pale na yani ndio niulize kwamba unakuja.